Tume ya kupambana na ufisadi EACC na idara ya upelelezi DCI zimetakiwa kuchunguza ujenzi wa barabara ya Lake Kenyatta hadi eneo la Uziwa yenye urefu wa mita 700 iliyogharimu takriban shilingi milioni 20 kujengwa eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu, na baadaye kuharibika chini ya kipindi cha muda wa miezi 6. Rahma Rashid anaarifu.
Naam, nipo katika eneo la Mpeketoni ambapo wakazi eneo hili wanalalamikia changamoto ya barabara mbovu ambayo ni barabara kuu inayoingia Mpeketoni kutoka Mombasa, Lamu, Malindi. Barabara hii iliweza kujengwa kuwekwa kabro na mbunge eneo hili Stanley Muthama, na kabro zenyewe hazikuwa za kudumu kabla ya kutolewa kipindi cha mwaka mmoja sasa, na kwa sasa wakati wa mafuriko barabara hii imeharibika.
Hapa tulipo saa hii tumesimama mbele ya mlango wa shule. Watoto wanafungua shule Jumatatu. Watoto hawana mahali ya kupitia. Siwezi kuruhusu kuona kwamba watu wangu wanaendelea kuteseka. Pesa ya serikali ambayo ni walipa ushuru imetumika kwa njia ambayo haistahili.
Kama sisi wanabodaboda tumeweza kuangusha wazazi wetu hapa katika hii matope ambayo iko sehemu hii. Pia nikiangalia kama sehemu hii kuna shida kwa sababu ya watoto wetu. Hawawezi kwenda shuleni kwa sababu hata sisi wenyewe tunapita hapa tuna shida kweli. Inabidi tutafute njia za kando ili tuweze kupita tufike katika mtaa, katika mji wetu. Tunabidi tumie kama kilomita 2 kuzunguka ili uweze kufika police station ambayo iko karibu na sisi.
Kama wakaaji ama wazazi wa hapa, hii barabara imetuadhiri pakubwa, haswa kuanzia security, elimu.
Sisi wakulima, wafugaji, sisi ambao tunafanya kazi ya soko, hatuna uwezo wa kupitisha hapa. Tunazunguka kilomita 2 kwa sababu ya mita 500 hapa. Tunabidi tuzunguke upande wa hospitali, kuzunguka mpaka kule kwingine ili tufike sokoni. Polisi hata ukiwaita kwa sababu ya barabara inabidi hawazunguki, wanakuambia ni mbali. Barabara hii ni mbaya na ile ya pili ya upande wa polisi bado ni mbaya.
Imeathiri mpaka uchumi wa Mpeketoni kwa sababu hii ndio mapito yetu ya kwenda sokoni. Kwa hivyo mtu akiwa amechukua mzigo wake kutoka shambani kufika sokoni ni shida. Kwa hivyo tunaomba tusaidiwe.
Natoa wito kwa kitengo cha DCI, Ethics and Anti-Corruption Commission, waweze kuja hapa Mpeketoni wafanye uchunguzi kwa barabara ambayo ilitumia 19 million pesa za umma ambazo ziliweza kufujwa. Nataka uchunguzi huo ufanyike kwa sababu hizo pesa ziliweza kutumika hapa na project ambayo ni ghost project, hakuna kazi ambayo ilifanyika.
Ni hali iliyopelekea seneta wa Lamu Joseph Githuku kutenga kitita cha takriban shilingi 600,000 ili kuifanyia ukarabati barabara hii kuweza kurahisisha usafiri wa wakazi, wanafunzi ambao wanaelekea shuleni Lake Kenyatta hutumia barabara hii, kadhalika wakazi kusafirisha bidhaa zao kuelekea soko la Mpeketoni pia hutumia barabara hii. Kupiga kituo cha polisi pia kiko kwenye barabara hii, na kwamba kuharibika kwa barabara hii imekuwa changamoto kwa maafisa wa usalama kufanya doria zao. Cha msingi tu wanakandarasi wametakiwa wanapopewa kandarasi kuwajibika kwenye shughuli zao. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.